Zangu, katika masomo yetu ya leo kwenye sherehe hii ya Mama Bikira Maria kupashwa habari kuwa mama wa Mungu, tunaona kabisa katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya ameshaanza kutoa unabii juu ya Kristo anayekuja. Na ndiyo maana katika somo la Injili, katika somo la pili kutoka ili waraka kwa Ibrania, tuliona kabisa kule mwanzo wana wa Israeli walikuwa wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka kwa sadaka za kuteketezwa kama vile mbuzi, kondoo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akataka sasa kutoa sadaka moja na ambayo itafuta dhambi zote. Ndiye Kristo ambaye kwenye somo hili la kwanza Nabii Isaya anatoa utabiri wa kuja kwake. Na katika utabiri huo inatupelekea sasa kuletwa kwake Mama Bikira Maria kuwa mama wa Mungu. Tunasikia simulizi ile ambayo tumelisikiliza kwamba Bikira Maria alienda kumtembelea jamaa yake ambaye ni Elizabeti. Huyu mama ambaye ni Bikira Maria, yeye tunamuona ya kwamba anapewa taarifa na malaika kwamba atapata ujauzito, atapata mimba. Lile jambo ambalo tayari limeshatabiriwa au limeshatolewa unabii na Nabii Isaya. Na katika somo la pili ambalo tumesikia waraka kwa Waebrania, tayari imeshaonekana kwamba wana wa Israeli wamekuwa wakimtolea Mungu sadaka za kuteketezwa mara kwa mara ambazo haziwezi zikafuta dhambi moja kwa moja. Ndiyo maana anayekuja Kristo sasa ili aweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka mara moja tu na itoshe. Tumeona jinsi ambavyo Mama Bikira Maria alivyopelekewa ujumbe na malaika, ikamtia hofu. Kwanza anajiuliza, mambo haya yote yatakuwaje ili hali mimi simfahamu mume? Mungu ni mwema. Hebu tujiulize, angekuwepo ni kijana wa leo hii akaambiwa hivyo, hivi angeshangaa ama ungeona jambo la kawaida? Pengine kama angeshangaa, unaweza kuona kabisa ya kwamba kuna namna fulani hivi tumepotoka kimaadili. Watu wanapenda kusema vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi wamelelewa na wazazi wa siku hizi ama wazazi wao ambao walikuwa vijana wa kipindi kile. Kumbe pengine kwa baadhi ya vijana isingekuwa ni jambo la ajabu, kwa sababu wanajua aha, mimi maisha yangu yamekuwa hivi. Lakini kwa Mama Bikira Maria kwake lilikuwa ni jambo kwanza la kumshtukiza. Salamu hii ni ya namna gani? Na pia itakuwaje ili hali mimi sifahamu mume? Ni jambo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wake. Wapendwa ndugu zangu, tuendelee kuomba neema za Mungu daima zipate kuendelea kuwa nasi, hasa pale ambapo tunapopata yale ambayo hatukuwahi kuyategemea katika maisha yetu. Ikiwa ni jambo jema kweli, Mwenyezi Mungu atupe ile hali fulani hivi ya kulipokea katika hali ya utulivu, kama Mama Bikira Maria alivyopokea hiyo habari ya kupashwa kwake habari ya kupashwa hiyo taarifa ya kwamba atakuwa mama wa Mungu. Tukubali, yani tuwe tayari kuipokea katika ile hali ya utulivu kama Mama Bikira Maria alivyoweza kuipokea. Lakini pia pale ambapo inapokuwa labda ni jambo fulani la kichangamoto, tuendelee kumwomba Mungu atujalie neema, tusipaniki. Tuwe tunatambua kabisa ya kwamba nyakati ngumu hazidumu, lakini watu ambao wameimarika wataendelea kudumu. Kwa Mama Bikira Maria ilikuwa ni jambo la kuogofya. Kwanza kabisa tujue kabisa, kulingana na mila na desturi za Kiyahudi, mwanadada yeyote yule alionekana kwamba ni mjamzito kabla ya kutangazwa ndoa yake, kwake yeye alikuwa ni mashakani tayari. Kwake ilikuwa ni changamoto, lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kumjalia nguvu na imani thabiti katika kupokea habari hiyo. Kumbe pale ambapo tunapopata habari njema, tusiwe watu wenye majivuno, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kupokea habari hiyo. Pale ambapo